Ili nianguke. Wewe unafikiria anakusukuma kwa nini? Si ni kwa sababu ya hii credit.
Credit yenye umepewa
Ukiona unasukumwa sana, ujue uko na credit, ujue uko na faida, unaletea Mungu faida.
ya kutosha.
Ndio adui anakataa, anaamua akusukume aone kama utaanguka.
Amen.
Tumeitiwa hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu pia aliumia, eh?
Aliteswa. Aliteswa.
Aliteswa, si ndio? Eh?
Ndio.
Mwenye tunafata kama mwenye tunafata aliteswa, wewe ni nani uepuke? Na utapita njia gani? Na yeye ndiyo njia.
Lazima upitie.
Mateso ni sehemu ya wokovu.
Amen.
Unajua njia ya kwenda mbinguni, unanisikia kweli? Njia ya kwenda mbinguni, wakati unatoka kwenu na unataka kwenda mbinguni, njia ya kwenda mbinguni inapitianga kwa msalaba,
Amen.
eh? Haipitiangi mahali ingine, ikipitia mahali ingine haifikangi mbinguni. Njia ya kwenda mbinguni inapitianga kwa msalaba. Na sijui kama unajua msalaba ni chombo cha mateso.
Mm.
Msalaba ni chombo cha mateso, na ndio naona ndio Yesu awakomboe wanadamu, aliamua njia ya kuwapeleka mbinguni lazima ipite kwa msalaba. Hiyo ni kumaanisha yeye alitutangulia akaenda mahala pale akapitia mateso, na sisi vivyo hivyo tutapitia mateso. Alikuwa na makosa gani?
Hakuwa na makosa,
Alikuwa na makosa gani?
hakuwa na makosa
Hata wewe mwenye hauna makosa utapitia njia hiyo,
ya msalaba.
njia ya mateso,
Amen.
njia ya mateso. Sasa mimi nikuja kuambia pastor, nyinyi mnasikia tu, mimi nikuja kuambia pastor ako tu kwa njia mzuri, you are on the right path.
Amen.
Hiyo nilikuja kumwambia usijaribu kuvunjika moyo.
Mm.
Oh, sasa sijui kwa nini mimi napitia ile mambo napitia. Uko kwa msalaba, njia ya mbinguni lazima upite kwa msalaba, lazima mateso yaje upate credit.
Amen.
Ndio sasa uhubiri kama hujawahi hubiri. Ndio sasa uishi hiyo maisha matakatifu. Ndio sasa mtafute huyo Mungu.
Amen.
Unasema Mungu mwenye alinitoa kwa ile pikipiki, hey, mimi sitamwacha, mimi sitamwacha.
Mm. Amen.
Wewe unafikiria my friend, eh? Mungu alinitoa Kapsabet, eh? Mahali unaenda ni 50
Fifth.
na akanitoa hapo, siwezi cheza naye. In fact kutoka wakati hiyo, unajua nilitoka Kapsabet kabla sijapona, nilitoka Kapsabet nikamaliza mwezi moja, nikaenda kufungua Bible school kama bado mimi ni mgonjwa, na nikakaa Bible school wiki moja nikifundisha. Mwenye alikuwa anajua tu ni mwenye tulikuwa naye. Mimi naenda darasa nafundisha, watu hawajui mimi ni mgonjwa. Na nikasema sasa nitafanyia Mungu kazi kama alinitoa hapo. Siku nyingine alienda tukiwa na wewe huko. Mwingine alipelekwa tu namna hii mchezo mchezo, tukaona watu yao wamekunja uso wanalia. Unajua mimi nimetoka tu hapo na nimetoka. Nikasema this is God. Huyu ni Mungu. Huyu ni Mungu. Nitamtumikia.
Amen.
I will serve God.
Thank you.
Nitajitolea kwake. Na ndio nyinyi mnaonaga mimi nikicheza na injili kweli?
Sichezangi na watu na injili, my friend, na mimi sitaki kudanganya mtu. Mimi nataka watu wajue ukweli, wajue ukweli. Yeye mwenyewe amue kama atataka hivyo ama hatataka. Watu wajue ukweli. Hata nyinyi wenye mko hapa church, hapana tafuta mimi ati nikupeleke mbinguni. Mimi sikupeleki mbinguni, nakupatia ukweli.
Wa kukupeleka mbinguni.
Kama hutaenda, shauri yako. Mi kazi yangu itakuwa ni kutembea around na kuona nani ameingia na nani hajaingia. Unajua nikikukosa huko najua kumbe nilikupigia tu kelele. Kwa nakupigia kelele kwa church. Lakini nikikuona umeingia, my friend, nitakurukia vibaya sana. Yaani umeingia. Yaani tuko na wewe mbinguni, hakutakuwa furaha ile hakuna.
Ah,
Unajua wewe ndio utafanya nilipwe.
kabisa upewe chai.
Yaani unajua mkiingia, Yesu akaniambia umeingia, na mimi ndio huyu Yesu nimekuwa hapa. Ananiambia na ile kazi nilikupatia, namwambia angalia hapo nyuma. Angalia kazi yangu iko hapo juu.
Nyuma.
Nisikia ananiambia tu well done. Hiyo well done nawaachia nyinyi. Naambia hiyo well done hata sio yangu, ni yenu. Kwa sababu nyinyi ndio mmefanya niambiwe well done.
Well done.
Simunisaidie.
Amen.
Simunisaidie niambiwe well done.
Amen.
Mtanisaidia tu kama tutavumilia tuingie.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu wenye wataenda the other side, najua wale wataenda pande ile ingine, watakuwa nasema na bishop alituambia. Najua wako the other side, lakini wanakumbuka bishop alituambia. Na hii maneno alikuwa anasema, unajua si nilikuwa nafikiria hayuko serious. Nilikuwa naona kama yes, si. I'm serious. I'm serious. Usifikirie I'm serious of what I'm talking about. Niko serious.
Amen.
Iko yenye Mama Fei hakuambia, alikuwa nafikiria atawaambia hiyo, lakini sasa hakukumbuka hiyo. Iko siku niligonjeka Nakuru. Nilienda mkutano ingine, nilikuwa nimealikwa na pastor mwingine. Unajua mikutano ingine hata si mzuri kuenda. Nikaenda tu. Nikatoka huko nikiwa mgonjwa kwa hiyo mkutano. Nikakuja. Karibu niende. Karibu niende. Karibu niende. Siku ile nilikuwa naenda usiku. Nilijaribu kulala, mwili imekataa. Nilikuwa nimechoka. Mwili yote imechoka. Hata kujipindua siwezi. Na tuko naye kwa nyumba. Yeye akalala kidogo. Nikamwamsha saa 9 usiku. Unajua nikaona hii, wacha tu nimwambie. Nikamwamsha saa 9 usiku. Nikamuuliza, na wewe? Mimi naona unalala, mimi naumia. Nikamuuliza, unajua mahali nimeweka kila kitu? Barua ya shamba. Unajua vitu yote mahali nimeweka. Nikamuuliza hivyo. Nikamwambia hata ATM niko naye, unajua PIN number ya kutoa pesa kwa account? Hajui.
Mwanaume
Akaniuliza sasa kwani ni nini una? Nikamwambia mimi nataka kuambia hii vitu ujue mahali hii.
iko of anything.
In case. Yeye hakuwa anajua nasikia. Ananiambia wewe acha kuongea mbaya. Si ati nilikuwa nasikia ile kwenda, unasikia kweli? Nikamwambia kitu fulani iko mahali fulani, kitu fulani iko hapa, PIN number uangalie mahali fulani, hii vitu iko hivi hivi. Kitu kifanyika, weke hizo vitu kwanza mzuri kabla hujapiga nduru. Kaniuliza napiga nduru ya nini? Kamwambia acha tuachane na hiyo, wewe lala. Unajua tuelewani, tuko kwa two different pages. Mimi niko kwa page tofauti na yeye ako kwa page tofauti. Akalala. Sijui kama alilala. Alala. Mimi nikapata usingizi kidogo tu. Sikuwa nimelala 4 days. Siku 4 sijalala. Mchana na usiku.
Kausingizi kakakuja kidogo. Kalipokuja nikajikuta kwa mlima juu. Niko kwa mlima na inakaa kama jioni, yani jua imeshatua, ile mwangaza ya jioni. Sikuona jua, niliona tu ile mwangaza ya jioni. Nikiwa pale kwa mlima juu, mahali penye unaangalia kila upande. Nikiwa pale kwa mlima hapo juu, na nilikuwa peke yangu, tarumbeta ikalia. Nikiwa pale kwa mlima. Wakati tarumbeta ililia, nikiwa pale kwa mlima, nikaona wafu wamefufuka kutoka kwa makaburi. Ninawaambia kile niliona. Sawa sawa. Nikaona wamefufuka na nguo nyeupe, wanapaa kwenda mbinguni. Kila upande ilikuwa sinema. Unaona huku wanaenda, ukiangalia wanaenda, wanaenda, wanaenda. Unajua wanaenda, wanaenda, huyu hapo juu, chini kidogo, mwingine, watoto, wazee, wanaenda. Sasa wakienda pale juu, kuna mahali walienda kukutania, wote wanakuja kukutania mahali. Wakiingia mawingu inawachukua na wanaenda huko juu, siwaoni. Nikaangalia hivi mpaka wakaenda mpaka ule wa mwisho akaingia hapo. Mimi niko kwa ile mlima. Nikakumbuka Biblia inasema, unajua nikakumbuka Biblia inasema wafu watatutangulia na sisi tulio hai tutabadilishwa,
Amen.
tukutane na wao mawinguni. Na nikaquote hiyo scripture nikiwa hapo, nikasema si neno inasema sisi ambao tuko hai tutabadilishwa
Amen.
tukutane nao mawinguni. Kile niliona, unaona kutoka mahali walikuwa wanaenda, mwangaza ilitoka hapo kama tochi, ile mwangaza ya tochi ikawa inamulika. Ikimulika hivi, unaona watu wanapandia ndani wakienda. Yao walikuwa wanapandia ndani ya hiyo mwangaza kama lift. Unaona watu wanaenda, inamulika pale, wanaenda, inamulika huko, wanaenda. Nikaona inaenda round na ikuji mahali mimi niko. Kaona inaenda enda namna hiyo. Nikasema Yesu, hata mimi niko hapa, niko hapa, niko hapa. Mwangaza ikanimulika.
Amen.
Kumbe hii pia kujitetea ni mzuri. Bartimayo alipiga kelele mpaka akaona. Wanamwambia nyamaza, anasema nihurumie, nihurumie, mwana wa Daudi. Unajua watu wanasemanga sisi ni wajinga, my friend. Hii kelele inaweza kutusaidia mahali.
Amen.
Hata ukisikia ati tuende mbele za Mungu, hapana kujifanya muungwana, utabaki hapa. Piga kelele ya kuhurumie. Wakati nilipiga kelele nikamulikwa na ile mwangaza, nikamulikwa, nikaondoka mosmos, pole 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 kwa ile lift yangu, nikaona dunia inaendelea kwenda chini na mimi naendelea kwenda juu, na nikasema this is good, hii ndio nimekuwa nikingojea. Nikaenda mpaka hapo kwa mawingu pa, nikafika, mawingu ikajifunika, nikaingia the other side. Wakati niliingia the other side, nikakuta mwangaza yenye sio ya kawaida.
Amen.
Nikajaribu kuangalia na hii macho sioni, naona mwangaza. Hata wale watu walienda siwaoni, siwaoni. Hiyo mwangaza ilikuwa ina shine. Sauti ikatoka kwa hiyo mwangaza, akaniambia, wewe rudi, wewe rudi. Nikasikia ni sauti ya Yesu. Nikasikia ni sauti ya, nikamwambia tafadhali, nimeokoka. Nimeokoka. Mimi nimeokoka.
Nilikubali wewe ukuwe Bwana na Mwokozi ya maisha. Ni hata mimi nimeokoka. Tafadhali usinirudishe. Akaniambia hujamaliza kazi.
Amen.
Haujamaliza kazi. Nikamwambia sawa, nimekubali kurudi. Tuliongea, nimekubali kurudi. Niruhusu niingie nione mbinguni vile kunakaa. Ndio niende niwaambie watu. Mimi nilinegotiate na yeye. Akaniambia nimekuambia rudi. Ukipita hapa mahali niko huwezi rudi huku. Wale walikuja wote wamepita. Wewe ukipita hapa huwezi rudi. Nikamwambia si hata kuangalia tu. Akaniambia nimekuambia rudi.
Nakwambia uangalie.
Sasa nikamwambia sawa. Lakini ni ile sawa tu ya shingo upande, si ati ile ati nimekubali sana. Ni ile sasa sina njia ingine. Nikamwambia sawa sawa. Sawa. Akanigusa hapa. Alinigusa hapa. Alinigusa tu namna hii na lift yangu ikaanza kufanya mimi nikaanza kuteremka. Naelewa kweli? Mimi nikaanza kuteremka. Alafu nikiteremka nikaona mama mwingine ako na mtoto tena yeye anateremka. Alikuwa na katoto kadogo. Mama anateremka na katoto. Nikasema kumbe sio mimi peke yangu. Kumbe kuna wale wengine bado wanateremka. Unajua niliteremka mpaka kwa ile mlima mahali nilikuwa. Nikakuja pole pole nikakanyaga hapo. Wakati nilikanyaga tu hapo pa, nikaamuka. Nikaamuka. Nikakuta nime sweat.
Umelowa.
Yaani unajua niliamka huyo akastuka. Akastuka kwa kitanda. Akaniuliza ni nini? Ni nini? Nimetoa jasho kila mahali. Nikamwambia nasikia njaa. Iko kitu kwa hii nyumba yenye naweza kula. Akaniuliza saa hii, nikamwambia wewe enda angalia tu, angalia. Ananiuliza ni nini? Nikamwambia kwanza nitafutie kitu ya kukula. Kaenda akaniletea chai nikakunywa. Baada ya kunywa chai ndio nikamweleza kwenye nimekuwa na nini kimeendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Bwana huwaokoa
Ni mengi wa nayo yote.
Sasa mkiniona niko around, mjue kazi itaisha.
Itaisha.
Mimi wakati kazi yangu itaisha, nitaenda.
Amen.
Lakini siwezi enda na wewe hujakamilika.
Lazima nikamilike.
Siwezi enda bila kukuambia hii maneno. Mradi umeshawahi sikia hiyo siku nyingine?
Ni kitu kigeni kwangu.
Kama ningekuwa nimeenda juzi ungepata hiyo. Yesu alisema sijamaliza kazi.
Kazi.
Na kazi yangu ni nyinyi. Mimi sina kazi nyingine nafanya, kazi yangu ni nyinyi. Na wanasema tukitoka hapa si kazi itatupata. Kazi zitatupata.
Na matendo.
Matendo na ile kazi ulifanya itakupata. Sasa matendo yangu ni mimi nijaribu niwe na matendo mzuri ndio inifate, na kazi yangu ni nyinyi ikuwe kazi mzuri pia nyinyi munifate.
Amen.
So nimesema mtuombee, si ni kweli? Mateso huwa inakuja kutusaidia, sio kutumaliza.
Amen.
Hata ukipitia, hata ukilala na njaa, usiseme oh, sasa mimi nalala na njaa, sasa Mungu Kile shetani huwa anataka hivi, Akileta hiyo mateso anataka you faint. Kufaint ni kufanya aje mradi?
Kuazimia.
Uazimie, uzimie. Shetani anataka uzimie roho, uzimie roho, lakini Mungu hataki uzimie roho.
Amen.
Mateso haikuji kuzima roho, inakuja kuongeza moto.
Amen.
Inataka ukuwe fire kuliko vile ulikuwa.
Yes.
Hii mambo nikuambie kwa sababu ni muhimu. Purpose of suffering. Kwa nini mtu anateseka? Number one, mateso mpaka ilete matunda. It should produce fruit. Mateso inataka ilete matunda, ilete tunda ya uvumilivu, ilete tunda ya furaha, ilete tunda ya maarifa, na ikufanye uwe machua, ukomae. Hiyo ndio kazi mateso inakuja. Ikikuja ukiona unaumia, ukiona kuna mambo unafanya, ujue Mungu anataka hii matunda. Mungu anataka kwako uvumilivu, anataka uvumilie. Mungu anataka uwe na furaha. Hapana lalamika saa ya mateso. Furahi. Si mumeona pastor anahubiri tu hapa kama amefunga mdomo. Maana akifungua hiyo mdomo unajua mtaanza kushangaa. Unaona amefunga mdomo, hata akihubiri hamuelewi, hamwezi kujua ni nini yeye ako naye. Anafurahi.
Amen.
Anasema hata kama nimeangukia hivi, kazi ya Mungu iendelee. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu ako na maarifa, anataka kuwapea, na yeye amefika mahali. Unajua kama ni mwingine hata angekuja church leo.
Ningesema anaumia.
Si angesema anaumia. Lakini kwa sababu ako machua, amekomaa.
Anapenda Mungu.
Amekomaa.
Amen.
Unajua kama umekomaa vitu vingine unaona shetani anataka kunizuia nisiende kanisani sababu ati kichwa inaniuma. Kichwa peke yake nizuie, ati niko na homa, ati sitaenda church sababu unasema homa iwe ama hakuna nitaenda. Mature enough. Ikitaka ipone, ikitaka iongezeke, iongezeke, shauri yake.
Na mahali ninaenda Yesu yuko
Kitu kingine Mungu anaruhusu mateso ikuje ni kwa sababu ina silence the devil. Inamnyamazisha shetani. Pastor, acha nikwambie. Naona venye Mungu alikutoa pale. Unajua shetani alienda kama amenyamaza, sasa ameshinda.
Ameaibika.
Unajua vile yeye alikuwa amepanga na vile alikuwa anafikiria na akaona amefaulu. Na shetani, Mungu akamnyamazia.
Akamnyamazisha.
Akamnyamazisha. Mateso inanyamazishanga shetani.
Amen.
Inapokuja Mungu anaitumia kuambia shetani, nyamaza wewe, hakuna kitu unaweza fanya.
Amen.
Mateso huwa inamtukuza Mungu. It glorifies God. Unajua kuna mtu alizaliwa, wanafunzi wa Yesu ndio walimuuliza, kuna mtu alizaliwa na alikuwa kipofu.
Kiwete.
Alikuwa kipofu, I think alikuwa deaf and dumb. Sasa unajua walimuuliza, wazazi wake ndio walifanya dhambi ama ni yeye?
Ama ni yeye?
Mbona alizaliwa hivi? Yesu akawaambia, si wazazi wake walitenda dhambi, hata yeye hana makosa.
Sio yeye.
Aliwekwa bubu hivi ndio Mungu ajitukuze.
Amen. Amen.
Alafu Yesu akamponya, akatoka makona. Watu wanamuuliza, kulifanyika namna gani? Kulifanyika aje? Mbona alikuponya siku ya Sabato? Mbona hii?
Akawaambia mimi sijui kile najua nilikuwa
Aliwaambia, hiyo mambo yote mnasema mimi sijui. Mimi najua nilikuwa kipofu na sasa naona.
na ninaona.
Naona. Wakaenda kuuliza wazazi wake.
Hebu tuambie huyu mtu alimfanyia nini ndiye akaanza kuona? Wazazi wakasema ni mtu mzima, ajielezee mwenyewe.
Testimony.
Alizaliwa kipofu ili upofu yake imtukuze Mungu. Imtukuze Mungu.
Amen.
Mambo ambayo unapitia, Mungu anafaa kupata utukufu.
Amen.
Ndio unaumia, umelala na njaa, hauna kazi, wewe ni mgonjwa, lakini hiyo hali yako igeuke impe Mungu utukufu. Mungu aonekane mpaka watu waseme na huyu ni Mungu mwenye alisaidia ule dada, huyu ni Mungu mwenye alimtoa pale, yule ni Mungu, yule ni Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Ile ndege ilianguka Ethiopia, kuna ndege ilianguka Ethiopia, iliua watu yote. Mtoto mdogo ya miezi 3 alipona peke yake. Wengi hata wako wanajua mama yake ni nani ama nani. Watu wote walichomeka wakakufa. Mtoto ya miezi 3 hakuguzwa. Ndege ilianguka, akajitupa akaingia ndani ya ile mabawa ya ndege huko kando, na hiyo ikaenda kujitupa mbali, moto ikachoma huku yote, na katoto kadogo ka miezi 3 kako ndani ya hiyo mabawa. Hako ndio walipata peke yake kakiwa hai bila maumivu yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anajua hakuna jambo linamshinda. Jambo lingine, mateso inatufanya tuwe kama Yesu.
Amen.
Ukiona unapitia mateso, you are being molded. Yesu anajaribu kukufanya ukuwe kama yeye, kwa sababu hata yeye alipitia mateso. Alipitia mateso. Mateso inafanya mpaka yetu ipanuke. Sasa unajua kuna watu walikuona pale, watu walikuona, kuna watu walikuona hiyo, eh? Watakuja kukuuliza kwa nini Mungu yako ni gani? Unajua hii territory mpaka ioge. Kuna watu watakuja.
Amen.
Kuna mtu anaweza kukuambia mimi naona hii Mungu yako, wacha tu tukue na wewe kanisa.
Kanisa.
Ile Mungu yako
Amen.
inapanua mipaka, inaongeza imani. Wale mlikuwa na imani kidogo, sasa imani yenu imepanda. Kama pasta anaweza toka kwa hii, si hata wewe unaweza toka.
Amen.
Kama Mungu anaweza ponya huyu, si hata wewe anaweza kukuponya. Kama Mungu anaweza saidia huyu, si hata wewe anaweza kukusaidia. Kama watu wanaweza kuongana na pikipiki ziishe mbele na watoke wakiwa hai, si hata wewe ukipata pikipiki hapana kuwa na wasiwasi. Hata unajua pikipiki zinaangushana watu na sijui kama nitafika. No! Mungu ako na uwezo. Wakati ulitoka huko home, hiyo ulikuja aje kutoka nyumbani kuja hapa?
Si pikipiki ilitengenezwa,
Ukakuja nayo.
nikaendesha hata jana alitoka nayo
Imagine pikipiki imeangusha yeye, naelewa kweli, imeenda written off, alafu wameitengeneza the same day, si ati siku ingine,